أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الدنيا دار ابتلاء وامتحان، وأعد للصابرين فيها أعالي الجنان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، خلق الله هذه الدنيا للابتلاء، وجعل فيها من المصاعب والشدائد ما يحقق هذه الحكمة، فخلق الإنسان في كبد، وأخبرنا أنه سيبتلينا بالمصائب والأحزان ليختبر إيماننا ويبلو صبرنا. فقال الله تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu, katika hutuba yangu ya leo itabeba unwani nne. Unwani ya kwanza, ad-dunya la takhlu min al-masaib, kwamba dunia haiwezi kuwa nje ya mitihani. Maadamu unaishi duniani, basi katika dunia pana mitihani. Lakini vile vile unwani ya pili, wujubu sabr inda nuzuli al-masaib, ulazima na wajibu wa kusubiri pale mtu anapopata mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nukta ya tatu, al-umuru al-mu'ina ala sabr, kwamba mambo gani ambayo yanaweza kusaidia mtu kuwa na subra. Kisha nukta ya nne, bayanu ma yunafi fi sabr, kisha yale ambayo ma yunafi sabra, yale mambo ambayo yanayopingana na subra, yakiwepo mambo hayo basi hapana subra. Ndugu zangu, dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoiumba ni kama Qur'ani niliyokusomeni aya moja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya dunia ameiumba hii dunia, kisha dunia yenyewe ikawa ni sehemu ya mitihani. Na ndio maana tunafunzwa dunia mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la nini? La akhira. Hapa duniani utapata tabu, lakini mapumziko kamili ni akhira. Wajaala fiha min almasaib, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mambo mazito, washadai na matatizo, shida mbalimbali zikatukabili katika hii dunia. Na ameweka tabu hizo, ameweka shida hizo, yote haya ni kwa ajili yuhaqiqu hadhihi alhikma, apate hikma ya mwanadamu kumuona kwamba je, huyu mwanadamu anaweza kufikia kiwango cha ukamilifu, nacho ni kustay baada ya ile mitihani anayoipata akabaki katika njia imara. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala nabluwannakum, tutakupeni mitihani, Hata na'lama almujahidina minkum wasabirin, mpaka tuwajue wale watakaobaki katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaendelea kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wasabirin, na wale wenye kusubiri, wanabluwa akhbarakum. Kwa hiyo mtu ana maadamu anaishi duniani hawezi kuepukana na mitihani. Mitihani itamkabili popote alipo, mitihani itamkabili. Wal amru am, na swala hili la mitihani la kidunia sio la watu basi na watu wengine, ni swala la watu wote. Kila mtu atapitia mitihani fulani. Mitihani itatofautiana, changamoto zitatofautiana. Changamoto zangu sio zako, wala changamoto zako sio za fulani, wala changamoto za fulani sio za fulani, lakini yote kwa ujumla tukichanganya ni changamoto na mitihani na ni mabalaa yanayotukumba. Kwa hiyo ile wewe tutatofautiana, mwenye mtihani huu na yule ana mtihani ule na yule ana mtihani ule. Na jambo hili halina watu fulani basi na watu fulani, jambo hili ni la watu wote, hata wale viumbe wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wa dunia pia wanapitia mitihani ile, bali wale viumbe wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wa imani yao na mitihani yao ni mikubwa zaidi kuliko yetu. Kwa hiyo hata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasalimiki. Viumbe hawa ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasalimiki na mitihani ya Mwenyezi Mungu, bali wao mitihani yao ni mikubwa zaidi kuliko mitihani yetu. Mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatupigia mifano ya watu ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao ni vinara wa subra. Mwenyezi Mungu amewafanya kuwa wao ni vinara wa subra. Ukitizama katika aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Ismaila wa Idrisa wa Dhulkifli kullun minas sabirin. Mwenyezi Mungu anasema Ismaili ni kinara cha kwanza cha subra, lakini Idrisa ni kinara cha pili vile vile cha subra, lakini Dhulkifli ni kinara vile vile cha subra. Mwenyezi Mungu anasema kullun minas sabirin, hawa mnaowaona ni topo katika subra, ni watu ambao wamepita makubwa, wamepitia mambo mazito, wamepitishwa katika mitihani mikubwa, lakini pamoja na kupitishwa katika mitihani mikubwa waliopitishwa, wakastei, wakawa na subra ya hali ya juu. Ile mitihani haikuwashinda, wakaweza kutulia sawa sawa na wakabaki wakiwa sawa sawa. Ismaili yeye Ibrahimu inaota ndoto ya kwamba anamchinja mwanaye Ismaili. Ismaili alipotaka kuchinjwa, baba amejiandaa, yuko tayari, anataka kumchinja. Hapo mkubwa wa subra ni nani? Baba ambaye anataka kumchinja mwanawe, kashamlea, kafikia umri mkubwa, tayari ni mkubwa, kisha Mwenyezi Mungu amwambia nataka umchinje huyo mwanao. Ibrahim ndo amwambia. Na mtoto naye tayari kashakuwa mkubwa, tayari na akili zake timamu, anatakiwa achinjwe. Sasa nani mwenye subra zaidi, anayetaka kumchinja mwanawe au yule anataka kuchinjwa? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye subra zaidi ni huyu ambaye anataka kuchinjwa, sio yule mwenye kuchinja. Huyu ambaye anataka kuchinjwa, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, angalia Ismaili alipomjibu baba yake, kwa sababu ndoto ya baba yake ni ndoto ya mtume na ndoto ya utume ni wahi. Akamwambia, ya abati fa'alu ma tu'mar, ewe baba yangu fanya uliloamrishwa, satajiduni, utanikuta insha Allah mimi mina sabirin, utanikuta insha Allah ni mwenye kusubiri. Nani? Ismaili, ambaye ni kinara wa nini? Wa subra. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzungumza Yakobo, ambaye nimeenda kwenye kisa chake kabla kukufikia. Yakobo mwanawe alipoota ndoto, Yusuf ameota ndoto, ameona sayari 11, zile sayari 11 akasema, na nikaona jua na mwezi vyote vyanisujudia. Yakobo akamwambia, la taksusu ru'yataka fi ikhwatik fayaqulu. Tazama maneno ya baba Yakobo, Nabillahi Yakob akakamatana na neno moja tu akisema, fasabrun jamilun, subra ndo kila kitu.
Subra ni nzuri, sijui amekufa au hakufa, Mwenyezi Mungu anajua, lakini subra ndo kitu cha pekee cha kukamatana nacho. Ayuba alayhi salam, Nabillahi Ayub ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani wa maradhi, akaugua akaugua kweli kweli, mwili wake mzima ukawa unatoa madudu, na Mwenyezi Mungu hakumbakizia isipokuwa moyo na ulimi wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Alibakiziwa vitu viwili tu, ambapo sio kawaida, yani mwanadamu pengine angelikufuru, huyu Mungu yuko wapi? Huyu Mungu yuko wapi? Mimi niko katika hali hii. Ye mwili mzima unatoka madudu, hamna hata kiungo kimoja kinafanya kazi. Alibakiwa na nini? Alibakiwa na ulimi wa kumtaja Mwenyezi Mungu na moyo wake wa kukamatana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akazungumza ukubwa wa subra ya Nabillahi Ayub, akasema inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Nani? Nabillahi Ayub. Kwa hiyo unaona hawa tuliwataja ni vinara wa subra. Kwa hiyo subra ni jambo kubwa, ndio maana al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam anasema kwamba al-imanu sinfani, imani ina nafasi mbili, ina vigawanyo viwili. Al-imanu nisfani, imani ina vigawanyo viwili, imegawanyika mara mbili. Imani ina pande mbili, ina nusu ya kwanza na ina nusu ya pili. Al-Imamu Ali anasema nisfu ya kwanza ya imani sabrun, ni kuwa na subra, kwamba Muislamu imani yake ni kamili, imani yake imebebwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuwa na subra. Kuwa na subra ni nusu ya imani. Wa nisfun shukrun, lakini nusu ya pili ya imani yake ni kuwa na shukurani, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, ni alhamdulillah, ni kule kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Hii inabeba fungu la pili au pande la pili la imani. Kwa hiyo utaona imani imebeba vitu viwili. Kwanza subra ambayo nusu ya kwanza, lakini nusu ya pili vile vile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akasema al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, akasema al-imanu bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, kwamba imani ni sawasawa na kichwa katika mwili wa mtu, ni sawasawa na kichwa kwenye mwili wa mtu. Bali akasema vile vile, akasema wala imana liman la sabra la, hana imani mtu asiyekuwa na subra. Kwa nini? Kwa sababu la jasada liman la ra'sa la, hana mwili yule asiyekuwa na kichwa. Kwa hiyo unaona subra ina nafasi kubwa sana kwa Muislamu. Lakini subra ni ipi? Subra iko ya aina mbili. Kuna wakati mwingine subra ya mtu inaweza ikawa ni kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay mahabbatullah, subra yake kwa sababu ampenda Mwenyezi Mungu, au la, subra yake ikawa biiradati wajhillah, ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au la, subra yake ikawa bitaqarrubi ila Allah, ni kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Aina ya kwanza hii ya subra ambayo mtu anatakiwa nayo, iwe subra yako ni kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe subra yako ni kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe subra yako ni kwa ajili ya wewe kupata radhi kamili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ya subra ambayo Uislamu haitaki subra hiyo, la idhahara quwwati nafsi, sio ile subra kuonesha mijasiri bwana ili watu wapate kunisifu. Sio subra hiyo, sio subra ya kuonyesha kwamba wewe una nguvu kubwa ya nafsi na mtu wa watu wa kusifu kwamba wewe bwana nafsi yako iko imara, wewe mtu uko imara. Sio subra hiyo. Kisha akasema wa talaba madhi alkhalq, na kule kutaka sifa za viumbe, kwamba nisipovumilia hapa watu watanionaje, nisipokuwa na subra hapa watu watanionaje. Kwamba subra yako sio subra ambayo inayotakiwa na nini na Uislamu. Subra inayotakiwa na Uislamu ni ile subra ambayo mtu anakuwa nayo kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hiyo subra Mwenyezi Mungu anaisifu ndani ya Qur'ani, anasema fasbiru sabran jamila. Hiyo ndo subra nzuri. Nyingine kweli ni subra, Kujionyesha wewe kweli una uwezo, kuwaonyesha watu na watu wakasema kweli wewe una uwezo wa kustahamili mambo, ni subra pia, lakini sio subra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, ambayo akaisifu ndani ya Qur'ani akasema fasbir sabran jamila. Sabran jamila ni subra hii ambayo inakuwa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu, katika mambo ambayo ni ya muhimu kuyataja haraka haraka, ambayo ni mambo lau mtu akikamatana nayo ni muhimili wa subra. Ana nguzo zake kamili za subra, nguzo kamili kwamba ili wewe uwe na subra, una nguzo za kukuwezesha wewe ukawa na subra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumi katika jambo isipokuwa amekuwekea kitu cha kukamatana nacho. Ukitumwa katika subra, kakuwekea nguzo za subra. Katika nguzo za subra alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikamatana nazo ni duaullah wal isti'anatu bih, ni kule kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wasta'inu bis-sabri was-salah, tegemeeni swala na subra kupambana na changamoto zenu, kuondokana na mitihani yenu. Kwa hiyo subra ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nguzo ambayo inamfanya mtu awe na nguvu ya subra. Ukitaka kujua hilo, Mwenyezi Mungu anasema wasbir wama sabruka illa billah, subiri utakaposubiri, lakini subira yako haitatimia mpaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mpaka upate nguvu ya Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuwa na subira. Ndio maana tukafunzwa katika Uislamu ili imani yetu na subira yetu iweze kukaa sawa sawa na kujua mtu huyu ana subira ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaambiwa kwamba mtu atakapopata mtihani ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kisha aombe na dua, Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mwenyezi Mungu nilipe katika mtihani huu, wakhlifu li khairan minha, ewe Mwenyezi Mungu nijalie yaliyokuwa mazuri baada ya mtihani huu. Ndipo Muislamu anafunzwa. Ummu Salama ambaye ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tahki qisataha, azungumza kiswa chake ma hadha dua, na dua hii tukufu. Qalat, anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufunza kwamba tutakapopatwa sisi na mtihani tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na kisha tumuombe Mwenyezi Mungu atulipe mazuri baada ya mtihani tunaopitia. Ummu Salama mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema falamma tufiya Abu Salama, alipokufa mume wangu Abu Salama, qultu kama amarani Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikasema kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, fa akhlafa Allahu li khairan minhu, Mwenyezi Mungu akanilipa lililokuwa bora zaidi kuliko ule mtihani niliopitia, akaniwekea nani? Akanipa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamfanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ndiyo mume wangu. Kwa hiyo akawa Mtume ni bora kuliko mume wake wa mwanzo, lakini kutokana na nini? Ni maombi baada ya mume wake kufariki, akamuomba Mwenyezi Mungu, basi nipe mume aliyekuwa bora zaidi ya huyu mume wangu. Lakini ndugu zangu, jambo jingine, msingi mwingine ambao utatusaidia kuwa na subra ni kuwa antatadhakkara thawab Allah alladhi a'addahu lisabirin, ni kule kukumbuka thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoandalia wale wenye kusubiri. Wenye kusubiri wanapata thawabu, wanapata malipo. Jambo la kwanza, tanalu mahabbata Allah, wewe unakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, wapendwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kusubiri. Lakini tafuzu bima'iyatillah, unakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Lakini Watuwaffa ajraka bighairi hisabi, Mwenyezi Mungu atakulipa malipo basi na kutegemea. Na Mwenyezi Mungu akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wenye kusubiri malipo yao pasi na kutegemea. Lakini ndugu zangu, vile vile takunu minal muhsinin, unaandikwa katika waja wema, hufanywa kuwa katika waja wema. Mwenyezi Mungu anasema wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, subiri kuwa ni mwenye subra na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi thawabu za watu wema. Lakini ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakazia katika malipo ya mtu anapokuwa na subra, akasema ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina, ataendelea mu'mini wa kike na mu'mini wa kiume maadamu anaishi duniani, ataendelea kupata mitihani, hatoepukana nayo. Maadamu ni mu'min ataendelea kupata mitihani fi nafsihi, kupata mitihani na umuhusu yeye mwenyewe, wa waladihi, na kupata mitihani kwa wanawe, wa malihi, na kupata mitihani katika nini? Katika mali yake, hatta yalqa Allaha wama alayhi khatia, mpaka siku anakutana na Mwenyezi Mungu hana dhambi tena, hana makosa. Maana yake ni nini? Maana yake mitihani tunayoipata duniani inatufutia makosa. Mitihani tunayoipata duniani inatuondoshea madhambi. Kwa hiyo ukipata mtihani, maana yake ule mtihani unakuondoshea sehemu ya dhambi zako. Kwa hiyo mitihani tunayoipata inatuondoshea madhambi. Lakini ndugu zangu, jambo lingine ambalo ni msingi ambao unatusaidia sisi kuwa na subra ni antatadhakkara dhunubaka wa maasiyaka wa taksirika fi haqi llahi ta'ala, ni kukumbuka uzembe wako na kukumbuka madhambi yako na kukumbuka maasia yako. Unapokumbuka dhambi zako, unapokumbuka maasia yako, unapokumbuka upungufu wako katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni msingi ambao unakusaidia wewe kuwa na subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, hakika kila mnachopata katika mitihani hutokana na mikono yenu wenyewe. Wayafu an kathir, na Mwenyezi Mungu anaahidi anasamehe mengi. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau Mwenyezi Mungu akiwachukulia watu kwa yale wanayoyafanya, wale wanayotenda kwa mikono yao, kama ikiwa hii mitihani anawapa, lau Mwenyezi Mungu angempa kila mtu mtihani kwa ukubwa wa madhambi yake, kila mtu angempa mtihani kwa ukubwa wa maasi yake, basi Mwenyezi Mungu anasema lau yuakhidhu Allahu an-nasa, lau Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu bima kasabu, kwa yale waliochuma, ma taraka ala dhahriha min dabba, kisingelibaki kiumbe katika ardhi. Kama lau Mwenyezi Mungu angelitaka kutuhesabia hesabu za sawa sawa kwamba kila madhambi yawe na mitihani yake, basi Mwenyezi Mungu asingeacha jambo lolote katika ardhi hii, kiumbe yoyote katika ardhi, mtu yoyote katika ardhi hii. Lakini ndugu zangu, katika jambo la mwisho ambalo linaweza kutusaidia kuwa na msingi wa subra ni kwamba tutambue katika miongoni mwa mambo muhimu ambayo yanaweza kutusaidia sisi kuwa na subra, antatadhakkara ni'am Allah, ni kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu alaika almadhiya walhadira, neema za Mwenyezi Mungu zilizotangulia kwako wewe na zile ulizokuwa nazo. Kaa jitizame, Mwenyezi Mungu akakupa neema kiasi gani. Pumzi amekupa wewe, afya njema amekupa wewe, chakula anakupa wewe, unatembea anakupa wewe, watoto kakupa wewe, mke kakupa wewe, kakupa kila kitu Mwenyezi Mungu. Je, unaweza kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu? Ukikumbuka neema za Mwenyezi Mungu utakuwa na subra. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na lau mngelitaka kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtoweza kuzihesabu. Kwa nini? Kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni nyingi. Tukizikumbuka tutakuwa na subra. Ndugu zangu, katika mambo ambayo hayaendani na subra katika hotuba yangu ya pili ni yale mambo ambayo lau mtu atakapofikwa na mtihani katika mambo yanayokinzana na subra ni atasakhuta ala aqdarillah, Mitihani ni mapitisho ya Mwenyezi Mungu. Mitihani yote tunayopitia ni mapitisho ya Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu kataka kutupitisha katika mapito haya. Sasa ukiwa wewe una hasira kwa kupewa ule mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na hasira, ukawa na hasira, kwa nini Mwenyezi Mungu kanipa mtihani huu? Kwa nini hakumpa? Ukaweka hasira, ukawa na hasira, ukapituka mipaka, ukafikia hatua mpaka ukasema maneno yasiyofaa. Kwa nini Mwenyezi Mungu mimi anikoseshe riziki kila siku? Mimi ni wa njaa kila siku, mimi ni wa shida kila siku, mimi ni wa maradhi kila siku, mimi ni wa mitihani kila siku, mimi ni wa mambo haya kila siku, mimi sina furaha kila siku, mimi ni mtu wa kupitia shida kila siku. Kwa hiyo ile mitihani ile ikakupelekea ukawa wewe katika hali hiyo. Au kwa nini Mwenyezi Mungu amchukue mwanangu? Kwa nini hajamchukua mimi? Si angemchukua mwanangu? Kwa nini Mwenyezi Mungu achukue katika familia yangu? Kwa nini asichukue jirani yangu? Kwa nini asife mtu fulani? Kwa nini wafe katika jamaa zangu? Kwa nini wafe watu fulani? Ukishafikia stage una maneno haya, mambo haya hayaendani na subra. Wewe hauna subra. Kwa sababu tumefunzwa katika Uislamu ukubwa wa subra ni wewe kupata mtihani kisha ukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baada ya hapo kuomba dua. Hiyo ndo nguvu ya Muislamu, hiyo ndo power ya Muislamu. Lakini sio maneno yake malalamiko, sio kulalamikia mapitisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mambo haya ikiwa mtu atayafanya, basi huyo mtu huonyesha wazi ni kwamba hana subra na uwezo wake wa kusubiri ni mdogo. Bali yule mwenye akili, almuslimu alaqil, muislamu mwenye akili sawa sawa, yastathmiru almusibata bisabr, yeye atatumia fursa ya ule mtihani kubadilisha ule mtihani ukawa jambo jema kwa kutumia subra yake. Fayantafiu biha, akanufaika kwa ule mtihani, fi takfiri sayiate, kwa kufutiwa makosa yake, wa rifaati darajati, lakini kwa kunyanyuliwa pia daraja. Kwa sababu unapopewa mtihani maana yake umekuwa kidaraja, kwa sababu mitihani wanapewa mitume kisha upewa watu wema. Ndio maana utaona bwana mtu anajiona yeye haswali bwana, anasema kwani si swali lakini nakula, si swali lakini nakula, mimi sina mitihani, mimi sina mtihani, mimi niko na afya njema na mambo yangu yanaenda, sina mtihani. Kwa hiyo mtu anaona hili je, kumbe waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale Mwenyezi Mungu akimpenda mja basi mtahini. Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humpa mtihani. Mitume wa Mwenyezi Mungu wametahiniwa. Hakuna mtume ambaye hajapita katika mitihani. Mitume wamepitishwa katika mitihani kwa sababu ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, subra ni jambo la msingi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allahumma rzuqna ash-shukra 'inda an-ni'ma was-sabra 'inda al-musiba wazidna imanan wa yaqinan wa ridan wa tasliman. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-janna wa ma yuqarribuna ilayha min qawlin wa 'amalin, wa na'udhu bika min nar wa ma yuqarribuna ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma waffiq waliya amrik lima tuhibbu wa tarda wa khudh binasiyatihi lilbirri wattaqwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.